Kubwa ya vikundi hivi ni kwamba wanajitambua. Wanajitambua kwa sababu wanafanya marejesho yao vizuri, wamekuwa wakifanya marejesho yao vizuri. Na kwa mfano hawa hapa kazi tu, mkopo wa kwanza walimaliza hata kabla ya wakati. Mkopo ni wa mwaka mzima, lakini walimaliza ndani ya miezi 10 walikuwa wameshamaliza kurejesha milioni 10. Kwa hiyo watu kama hawa sisi tunatamani kuwaongezea pale wanapokuwa wamemaliza mkopo, tuwaongezee ili waweze kunyanyuka zaidi.
Lengo ni kujiunganisha pamoja ili kuweza kupata mikopo na kujiendeleza kiuchumi. Mafanikio ya kikundi. Tuliweza kupata mafanikio mnamo mwaka 2020, tuliweza kupata mkopo wa shilingi milioni 10 ambazo ziliweza kusaidia kununua pikipiki 4. Tukarejesha fedha hiyo ndani ya miezi 10 tu na kuweza kuomba mkopo tena wa shilingi milioni 15. Zikaweza kununua pikipiki 6. Jumla kikundi kikawa na pikipiki 10. Mafanikio. Tumeweza kujikwamua kimaisha na kujenga nyumba na kusomesha.
Hongereni kwa uaminifu. Uaminifu hujenga heshima, lakini uaminifu utawafanya mpate hela nyingine nyingi zaidi, ili muendelee kujikwamua, lakini mpate vitu vingine vikubwa zaidi ya bodaboda.
Tumeanzia katika Katoto kwa ajili ya kuonana na vikundi mbalimbali, lakini pia kukagua miradi. Kwa ndugu zangu, mimi nianze kwa kuwashukuru viongozi kama ambavyo wameshukuru afisa maendeleo. Kweli kuna changamoto kubwa kwenye mikopo hii. Maeneo mengi tunakopesha fedha hazirudi. Lakini nyinyi kwa taarifa ya afisa maendeleo anasema kwamba mnasimamia vizuri. Hongereni sana. Kuna vitu mmevisema hapa nyinyi wenyewe kwamba mmenufaika na mikopo hii. Mimi siamini kwa sababu mnasema mna pikipiki 10, mlikopa 4 lakini tena mkaja kukopa 6. Sasa hivi manake mna pikipiki 10. Kwa hiyo mimi bado sioni kama kuna mafanikio hapo. Mkaelezea kidogo tu kusomesha na nini. Mimi nilitegemea kwamba tulikopa pikipiki 4 tukaongeza pikipiki 2, baadaye tena tukakopeshwa pikipiki 6. Kwa hiyo tungejua kwamba hapa kumbe kuna kitu ambacho kinatokea. Lakini sasa bado unaonekana mnacheza na mkopo. Kwa ombi langu ndugu zangu kwamba uendeshaji wa bodaboda ni ajira kama ajira zingine. Kuna watu wengine ni wasomi wazuri, lakini ajira serikalini hamna. Kwa kutumia hizi ajira ambazo ajira mbadala, kuanzisha biashara mbalimbali, kuanzisha vikundi ambavyo ndio kama hivyo mnakopa, tayari unakuwa umejiajiri. Kwa nyinyi hiyo ni ajira yenu, mmeamua nyinyi kuwa madereva bodaboda. Kwa naombeni sana kwamba iheshimuni hiyo kazi kama kazi zingine anazofanya mtu mwingine. Lakini pia fedha ile mnaipata itumieni kwa manufaa. Kwamba wewe kwa sababu kila siku unakuwa ni dereva bodaboda, unakuwa na uhakika wa kuwa na 7,000 10,000 mfukoni, basi kazi yako wewe sasa ni kutafuta mabinti. Kwamba kwa sababu una uwezo wa kuhonga, ni kuwavuruga wake wa wenzako, kwa sababu unampeleka labda shambani wewe kila siku, sasa ni kusema huyu basi ngoja nimvuruge. Kwa hiyo mfanye kazi ya kuwaletea manufaa, ili baada ya umri wako sasa au baada ya miaka 2 3 uondokane na ile kazi ya hatari ya bodaboda, huu umeshapata mtaji mwingine kufanya kazi zingine, inakuwa tayari umeshapata pa kuanzia. Lakini kama mtakuwa mnasema tu ni kuendesha tu bodaboda zinachakaa, mnasema tutakopa tena, tutasema hawa tayari tumeshawasaidia vya kutosha, kwa maana kwamba kama ni mtaji wanao tutawapa watu wengine. Kwa hiyo ya kusema tuendelee kuwakopesha, sisi tunajua tayari tumewapa pa kuanzia. Kwa kinachotakiwa ni kuendelea nyinyi kutafuta faida, ili sasa msiendelee tena kuitegemea serikali. Kwa hiyo naomba sana kwamba hizo bodaboda zitumieni vizuri, kwamba ziwe imara, ziwaletee faida ambayo itaendelea kuwazalishia. Sio kwamba tukishindwa kuwakopesha manake sasa na kikundi kinakuwa kimekufa. Kwa hiyo sio lengo letu kwamba tumewakopesha mpate mtaji baadaye mwanze kujitegemea. Kwa hiyo hongereni kwa namna ambavyo bado mnaungana, kwa sababu tumekopesha maeneo mengi kama alivyosema afisa pale. Lakini utakuta baada ya miezi 6 watu wamepotea. Mnaanza kuwafuatia hawarudishi marejesho. Matokeo yake tunawaagiza watendaji wa vijiji na kata tu wakamate na nini, wengine wanauza nyumba. Lakini lengo lilikuwa ni zuri kwamba tuwasaidie ili mpate mitaji. Lakini matokeo yake tunaanza tena kuanza kufukuzana na kuanza kufanya nini? Kuingia gharama ambazo sio za lazima. Kwa nyinyi kwa sababu mmesifiwa, msije mkajitumia vibaya sasa hii sifa kwamba sasa sisi tumesifiwa, kumbe zetu hawarudishi. Sasa utakuwa tayari umepoteza mfumo ambao ulikuwa unautegemea, kwa maana kwamba utakusaidia, unaanza tena kuwa mtu wa kukimbia kimbia. Kwa poleni na hongereni, serikali inajua, sisi kama halmashauri tunajua kwamba ndio maana tunatoa hela nyingi mpaka milioni 15 sio hela ya mchezo. Tunaamini kwamba hizi fedha zitawasaidia vijana wetu.
Kwa hiyo kama ni mfano basi muendelee kuwa mfano, ili tuseme kwamba watu wa bodaboda kama mnataka tuwakopeshe, fungeni safari mkajifunze kwanza wenzenu wa Upendo, mbona wao wanarejesha na wanaendelea kufanya vizuri.